Kutokana na pesa zetu ambazo tumelipwa kijijini milioni 167 ambazo zitakiwa kujengewa zahanati hadi ikamilike kwa muda mfupi, lakini hadi kwa kipindi hiki haijatimia kutokana na ubadhirifu, upungufu wa vifaa na pesa inaonekana imekwisha benki hadi kufikia kiasi kidogo. Kutokana na hilo tulikuwa hatujalizika, tulitaka wale wote wanaohusika wachukuliwe hatua za kisheria na ikiwezekana mkuu wa wilaya aje aweze kutusaidia katika hili, tuone wapi pamefanyiwa ubadhirifu wa fungu lile. Ikiwa serikali wamewekwa wao kusimamia, kuna mainjinia, kuna afisa manunuzi au afisa biashara, lakini hadi leo gharama zilizotumika pale inaonekana kubwa, hadi kufikia trip ya kokoto mchanga shilingi 120,000, ambapo mchanga ni shilingi 70,000 kwa tipa moja. Sasa hili hatujalizika na tunataka lifuatiliwe ili watu waendelee kupata huduma. Na mkataba wa kumalizika hospitali ile ilikuwa wa muda mfupi, lakini hadi leo tunavyosema mkutano wa kwanza ndio huu leo tumepewa maelezo hayo ya kuwa imetumika milioni 148. Thamani ya jengo lile lilokuwepo sasa hivi haifikii milioni 148. Tunasema ile si sahihi, na kutokana na mikutano haijafanyika toka mwezi wa tatu tulipowachagua wale wanakamati mpaka leo ndo tunapewa taarifa hii. Tunasema kuna ubadhirifu. Tunaomba mkuu wa wilaya aje ili aongee na wananchi, na ikiwezekana watu wa mahesabu auditors waje watufanyie auditing.
Jengo letu la zahanati lililojengwa jipya, tulipata pesa kwa ajili ya fidia ya SGR pale milioni 167 na pointi mbele, lakini mpaka sasa hivi jengo halijakamilika. Na kulingana na malalamiko haya, tumelalamika kwa muda mrefu, tulilalamika hata kwa mbunge. Matokeo yake mbunge alitusaidia, wakaja wakaguzi, lakini taarifa za ukaguzi hazijatufikia sisi. Sasa kwa hali hiyo, hela inaonekana imekwisha, jengo halijakamilika, tunaona kuna kiza. Tunamuomba mkuu wa wilaya afike, aje na wakaguzi waje watusomee taarifa ile, na kama hatukuridhika tupate wakaguzi wa nje nao waje wafanye ukaguzi, kwa sababu milioni 67 leo hii imebaki milioni 1, jengo halijakamilika. Na jengo lenyewe tukiliangalia tu hivi kwa macho sisi wenyewe tunaona hela ni nyingi na matumizi yake imechukua muda mrefu kupewa sisi taarifa, mpaka wamekwama ndo wanatuletea taarifa, hatujui pesa hizi zimetumikaje. Hilo tunaomba mkuu wa wilaya aje na wakaguzi wa ndani waliofanya ukaguzi waje watusomee taarifa ili tutoe kero zetu kwa kina kwake yeye mkuu wa wilaya.
Kuna milioni 1 ya ujenzi. Sawa? Labda nitoe taarifa fupi tu ambayo labda kila mtu akielewa naona maswali yatapungua. Maana unajua unapoficha ficha watu unazidi kuwachanganya maswali, tutaulizana hapa mpaka kutakucha. Lakini unaponyoosha watu wanaelewa afu wananyamaza, wanatafakari. Si ndio jamani? Sasa naomba mnisikilize. Baada ya kupokea mimi kijiti hapa makabidhiano, tukakabidhiana vifaa, tukakabidhiana na mambo mengine ya utawala, issue ikaja kwenye bank statement. Bank statement ikawa ni yani ni shida kuipata. Kesho baadaye, kesho si nini mambo, yani hivyo. Ikaleta shida sana. Yani mpaka mimi nikataka yani ikanivuruga. Napokeaje sasa? Lakini nikapata akili. Nikasema nahangaika nini? Kwani bank statement pale si inapatikana tu. Mimi si mtendaji wa kata. Nikamja nikamwambia bwana, nenda nakutuma kalete bank statement. Wewe si signatory? Ndio. Nenda kalete. Akaenda akaleta bank statement tukaipata. Kuisoma ile bank statement ina milioni 9,600,000. Tunaelewana jamani? Wakati huo huo nazungumza hivyo, mezani natakiwa kumlipa fundi milioni 6, kashafanya kazi yake. Nikaenda kwa mkurugenzi. Nikamwambia bosi, nimekuja, unasemaje mtendaji? Nikamwambia bwana, mimi kule nimepokea kijiti. Lakini katika kupokea kijiti kuna milioni 9,600,000.
Fundi nilikwenda na fundi, fundi yuko pembeni yangu, tumeingia wote wawili kwa bosi. Fundi huyo hapo unamfahamu? Ndio James. Ukisoma humu kwenye malipo yake anatakiwa alipe milioni 6, kazi kashafanya. Kwa hiyo kwenye milioni 9,600,000 nikimlipa huu bwana milioni 6 itabaki ngapi hapo? Milioni 3,600,000. Akasema sawa mlipe. Nikamwambia sawa, tumekubaliana. Lakini katika hii milioni 3,600,000 iliyomo humu, milioni 2,600,000 ni ya kijiji, kwa maelezo ya mtendaji anaoondoka. Hii hela ni ya kijiji, sio ya ujenzi. Kwa hiyo ukitoa milioni 2,600,000 inabaki milioni 1. Kwa hiyo hii milioni 1 ndiyo hela ya ujenzi iliyopo kwenye akaunti. Na huyu fundi akisema aendelee pale, malipo yake ya mwisho ni milioni 1,200,000. Kwa hiyo milioni 1 hii hata tukimaliza kazi tukimlipa ufundi bado atatudai 200,000. Akaniambia mtendaji, nimekuelewa, nenda kazini. Nikatoka pale nikaenda benki nikatoa milioni 6 nikamlipa ule bwana, nikarudi nikakaa. Kwa hiyo hela benki hakuna. Kuna milioni 1 ya ujenzi na milioni 2,600,000 ya kijiji. Tumeelewana? Sasa kama kuna swali lingine liendelee. Huo ndio ukweli. Hatuwezi kuanza kuchokoana mpaka kesho. Tusome hapo tunyoshe. Kama kuna swali sasa lianzie hapo.
Kutokana na maelezo yaliyotolewa kwenye mkutano, mimi kama mwenyekiti, mimi nasimamia utekelezaji wa maamuzi ya wananchi. Kwa maana hiyo, wananchi wameamua tuendelee na ujenzi wa zahanati ila tupate ukaguzi wa nje. Hayo ndio maamuzi ya mkutano mkuu wa kijiji. Kuhusiana na kamati, kamati ilichaguliwa miongoni mwa wanakijiji. Watambue kwamba kamati haina mafunzo ya aina yoyote, si ya manunuzi wala si ya mapokezi ya vifaa, haina mafunzo ya aina yoyote. Kwa maana hiyo, kilichotendwa na kamati kwa upande wao ni sahihi. Kosa liko kwa watumishi wa serikali ambao wakiongozwa na injinia wa ujenzi ambaye yeye ndo anatoa maelekezo kwenye kamati, kamati ndo inafuata maelekezo yake katika ununuzi wa vifaa.